Kutoka kwenye tukio kubwa kabisa siku ya leo, usomaji wa Qur'ani kwa celebrate mbalimbali hapa Tanzania, tuko na Faizaally, naye ataenda kutueleza mambo mengi juu ya tukio hili, yeye analizungumziaje. Mambo, asalamu alaikum.
Safi, habari. Wa alaikum salaam.
Unatuelezaje juu ya tukio hili ambayo kaka yetu, rafiki yetu mpendwa Haji Sunday Manara ametufanyia siku ya leo?
Wallahi ni jambo zuri sana kwa sababu event nyingi zinafanyika za kidunia.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea event kama hii, sisi ma celebrity au watu ambao sio ma celebrity, ni furaha kwetu kubwa sana kwa sababu ni jambo linalotukuza Uislamu, especially inapofanyika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mimi kama Muislamu, mimi kama Mtanzania najivunia sana kwa hili analofanya Manara leo.
Mimi nimekuwa ni mmoja wa shabiki yako, nimekufuatilia toka miaka mingi kidogo. Nataka nifahamu kwa upande wako juu ya elimu nzima ya kusoma Qur'ani kwa kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inamuongezea nini kijana wa Kiislamu na hata pia nyinyi watu maarufu?
Well, Qurani inatakiwa isomwe wakati wote, wakati wote, kila siku, kila saa, popote pale. Kwa hiyo sio tu kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Japo mwezi wa mtukufu wa Ramadhani huwa watu wanakazia sana, kwa sababu wengi wao wanafikiri kama ndio ibada pekee, lakini ibada ni kila siku, kila saa. Kwa hiyo cha kufanya ni kuwasisitiza, yani baada ya mwezi wa Ramadhani, basi watu waliokuwa wanasoma Qurani wasiache kuendelea kusoma Qurani, waendelee kusoma Qurani kwa sababu Qurani ni siku zote. Yeah.
Okay, swali langu la mwisho kwako nadhani litakuwa pia lina faida kwa Watanzania au watu ambao wanatuangalia. Nataka nipate elimu. Kumekuwa na comment nyingi sana baada ya star au msemaji na mtangazaji pia wa Clouds FM Mwijaku kwenda kuhiji Maka na kutumia kama sehemu ya utani kwenye ile sehemu ya kufanya ibada, yeye anajishuti na kuongea vitu ambavyo wengi Waislamu wameenda viral zaidi na kusema kwamba si sahihi. Nataka nipate kwa elimu hii ya dini ya Kiislamu, watu wanasema ni elimu ngumu sana kwa kitendo ambacho Mwijaku amekifanya.
Kusema kweli sasa hivi mitandao inachukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Saa nyingine inafika wakati tunakuwa kama tumepitiliza. Lakini siwezi kumjaji Mwijaku. Huenda alikuwa yuko excited sana kufika pale alipo, ndio maana akajikuta amefanya alivyofanya, au huenda alikuwa anataka attention kwenye jamii. Na unajua attention zote sio mbaya. Kuna nyingine zinavyozidi kwenda mtu anaweza kuona acha Mwijaku kaenda, acha na mimi niende. Kwa hiyo tayari anakuwa amemhamasisha.
Samahani kama nitakuwa nimetoka nje ya mada, lakini tulitaka tufahamu ukiwa kama mama. Moja ya vitu ambavyo watu wengi tunavipigia kelele ni kuhusiana na tabia za watu kuwaposti ma celebrate mbalimbali na kuwaonyesha video zao mbaya au wakiwa wamefikia kwenye matukio mabaya kuachana. Kuna baadhi ya watu wanatumia hizo njia kuwaongelea vibaya sana. Tumeona kuna baadhi ya clip ambazo zinaendelea mitandaoni kwamba Haji Sunday Manara na mke wake ambaye alimuoa hivi karibuni hawako sawa. Lakini leo hii pia tumeona pia baadhi ya clip zingine zinaendelea kwamba kuna baadhi ya vitu vitapostiwa baada ya Ramadhani. Unahisi kuwachafua kwenye mitandao ya kijamii watu kama nyinyi tunawatengenezea picha gani?
Wallahi kwanza hii swali zuri sana. Maana mimi sasa hivi paka nimetengeneza maadui. Nafikiri mtapa mtakuwa mnamzungumzia Mange, si ndio? Mimi imefika wakati hata anayelike kwa Mange au nigundua kwamba rafiki yangu anamfollow au ana comment au ana like ni nime unfollow. Kwa sababu yoyote anao like na kucomment moja kwa moja ana support kile anachokifanya. Kila mtu ana dhambi yake. Mshanielewa? Hata dini pia inasema dhambi yako ifanye kwa siri na Mwenyezi Mungu atakustiri. Sasa wewe unavyoitoa aibu ya mtu kwenye mitandao sio jambo zuri. Wengine tumekuwa wakomavu, najua hata baada ya hii anaweza akanichamba. Kwa hiyo tuna ile na courage ya kuona kwamba haya yatapita, lakini wengine hawawezi, hajui anawaumiza kisaikolojia kiasi gani wenyewe na familia zao, umeshanielewa? Kwa hiyo mimi sijawahi kusupport hivyo vitu, sivipendi, na nataka tu kuambia wale wote wa karibu yangu walioona either nimewablock au nimewa unfollow wajue kwamba nimefanya hivyo kwa sababu nimeona wanamsupport Mange. Mtu anayemsupport Mange sio mtu mzuri, kwa sababu anasupport kile anachokifanya na hafanyi kitu kizuri.
Ndugu yetu Haji Sunday Manara alienda kuhiji Maka, lakini kuna clip ambayo inaonekana watu wa hija wanaenda upande mwingine, ila ndugu yetu Haji Sunday Manara anaenda sehemu nyingine. Tukawa tunaonyeshwa kwamba Haji anakosea hata kuhiji, hafuati vile ambavyo hija anahitaji. Kwa hivi mitandao ya kijamii tunavyoipeleka, kwa sababu yeye pia Haji ameiona ile clip nadhani, unahisi natujenga pia kwa sisi watu wengine?
Wewe sijui kwa sababu Maka sijawahi kufika.
Sijawahi kufuatilia sana kwa sababu unajua ninavyoamini, unapoenda kuwa Maka ukirudi unakuwa msafi. Bado sijafikia usafi wa level hiyo. Kwa hiyo bado sijafuatilia kwamba natakiwa nifanyaje, nikienda nishike wapi, niguse wapi, niongee nini, nifanye. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu ambacho sikijui.
Okay.
Lakini all in all mimi nashukuru kuona kwamba pamoja na yote ya kidunia kama nilivyosema, lakini bado mtu anatenga muda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kwenda kuhiji. Kwa hiyo kwa mimi sina zaidi ya kuwapa hongera tu, wamefanya jambo zuri.
Sawa, la kwangu mimi hapa la mwisho. Kuwa celebrity ni mzigo kiasi gani? Kwa sababu ukiwa celebrity kwa kipindi hiki cha Ramadhani, watu watakusimanga kwamba bana, yule mtu maarufu ana fedha, lakini hatuoni akitoa msaada. Utatoa, ukitoa utarekodi, utaposti na kila kitu, lakini watakusema kwa nini ametoa, alafu amerekodi wale watu. Ndio maana nikaanza hapo, kuwa celebrity ni mzigo kiasi gani?
Ni mzigo kiasi kama unaonyeshwa maisha ya baadaye. Baada ya kuwa celebrity unaweza ukasema hutaki, lakini ukishakuwa ndio inakuwa ni maisha yako. Dini yetu inasema kwamba ukitoa ufanye siri, yaani hata ukitoa kwenye mkono wa kulia wa kushoto usione. Lakini sasa siku hizi kuna taasisi watu wanatumwa, inabidi waonyeshe kwamba wamefanya. Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna wanaotoa na hawasemi. Kwa mfano kama mimi hata binafsi kuna wakati natoa nasema, kuna wakati natoa sisemi. Umenielewa? Lakini pengine umechangiwa na watu, watu wanataka waone kwa vitendo, kwa picha. Umeshanielewa? Kwa mwisho wa siku zote sadaka, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua kama anakuwa amezipokea au hajazipokea, yeye mwenyewe ndo msemaji wa mwisho.
Sure. Sure.
Yes. Asanteni jamani, nashukuru.
Sawa.
Mimi swali langu kaka, nadhani mbona tulinongonezana pale, lazima tuliulize hapa.
Okay.
Kuna vitu Faiza, samahani kama nitakuwa nimetoka nje ya mada, lakini tulitaka tufahamu ukiwa kama mama. Moja ya vitu ambavyo watu wengi tunavipigia kelele ni kuhusiana na tabia za watu kuwaposti ma celebrity mbalimbali na kuwaonyesha video zao mbaya au wakiwa wamefikia kwenye matukio mabaya kuachana. Kuna baadhi ya watu wanatumia hizo njia kuwaongelea vibaya sana. Tumeona kuna baadhi ya clip ambazo zinaendelea mitandaoni kwamba Haji Sunday Manara na mke wake ambaye alimuoa hivi karibuni hawako sawa. Lakini leo hii pia tumeona pia baadhi ya clip zingine zinaendelea kwamba kuna baadhi ya vitu vitapostiwa baada ya Ramadhani. Unahisi kuwachafua kwenye mitandao ya kijamii watu kama nyinyi tunawatengenezea picha gani?
Wallahi kwanza hii swali zuri sana. Maanake mimi sasa hivi paka nimetengeneza maadui. Nafikiri mtapa mtakuwa mnamzungumzia Mange, si ndio? Mimi imefika wakati hata anayelike kwa Mange au nigundua kwamba rafiki yangu anamfollow au ana comment au ana like na nime unfollow. Kwa sababu yoyote anao like na kucomment moja kwa moja ana support kile anachokifanya. Kila mtu ana dhambi yake. Mshanielewa? Hata dini pia inasema dhambi yako ifanye kwa siri na Mwenyezi Mungu atakustiri. Sasa wewe unavyoitoa aibu ya mtu kwenye mitandao sio jambo zuri. Wengine tumekuwa wakomavu, najua hata baada ya hii anaweza akanichamba. Kwa hiyo tuna ile na courage ya kuona kwamba haya yatapita, lakini wengine hawawezi, hajui anawaumiza kisaikolojia kiasi gani wenyewe na familia zao. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi sijawahi kusupport hivyo vitu, sivipendi, na nataka tu kuambia wale wote wa karibu yangu walioona either nimewablock au nimewa unfollow, wajue kwamba nimefanya hivyo kwa sababu nimeona wanamsupport Mange. Mtu anayemsupport Mange sio mtu mzuri, kwa sababu anasupport kile anachokifanya na hafanyi kitu kizuri.
Nashukuru sana.
Asante.